Hey, natumia kwamba uko salama kabisa. How are you? How are you? Yes, we thank God. Popote ulipo, masaa ambayo unatazama, Mungu ni mwaminifu na ni mwema. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni mwema, na asante sana kwa kuwa ndani ya hii channel na kwa kuni encourage tuendelee kutiana nguvu hapa. Thank you for subscribing. Thank you for your shares. Thank you for your comments. Keep on, keep on, keep on encourage wengine, tuendeleze kukuza hii familia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. So ni wiki mpya, ni wiki ambayo it's a defining moment katika taifa letu la Kenya. Ni wiki ambapo ni ya kihistoria, wiki ambapo historia itaandikwa, wiki ambayo tunaingia katika ukurasa mpya. Mungu aende nasi, Mungu atutangulie, Mungu ambaye ameshikilia destiny ya taifa la Kenya atutangulie, nasi tutaweza kumshukuru kwa maana akiwa mbele yetu hatuwezi tukapotea. Otherwise niko hapa nikutakie wiki ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wiki hii Mungu akutangulie, Mungu akutende mema, Mungu akujaze na ukuu wake. Sikia, the Lord is on your side, na kama Mungu yuko upande wako, nani anaweza akakupinga? Nani anaweza akakupinga? Biblia inasema ya kwamba Warumi 8 mstari wa 31 that when the Lord is on your side, who can be against you? Because you and God are a majority. Wewe na Mungu ni kikosi kizima cha Galilaya. Unanipata vyema? Yes, ukiwa peke yako utashindwa, lakini ukiwa na Mungu hauwezi shindwa. Kwa hivyo wiki hii nataka niendelee kukutia moyo, kaa na Mungu, sababu Mungu ndio ushindi wako. Kaa na Mungu. Alright, wacha awe upande wako. Akiwa upande wako atapigana. Wewe upigani, lakini yeye atapigana na utapata ushindi katika jina la Yesu. Kenya, tuache Mungu awe upande wetu. Amebarikiwa yule ambaye Mungu yuko upande wake, kwa maana Mungu akiwa upande wako inamaanisha ushindi, inamaanisha kibali, inamaanisha amani, yani ni mambo mengi. So the Lord is on our side, who can be against us? Hautatembea kwa uoga. Mm-mm. Hautatembea kwa uoga kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. We decree and declare that hatutatembea katika uoga. We decree and declare ya kwamba ushindi ni wetu. We decree and declare ya kwamba tukiwa na Mungu sisi ni zaidi ya washindi. I decree and I declare ya kwamba wiki hii ni ya baraka. I decree and I declare ya kwamba kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, Monday imebarikiwa, Tuesday imebarikiwa, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, kila siku imebarikiwa katika jina la Yesu. Basi Baba, tutangulie, timiza neno lako, hatutaogopa, ni kwa sababu uko upande wetu. Basi Mungu akutende mema, na wacha tuone mambo ambayo Mungu anaenda kutenda katika taifa hili la Kenya, maanake ninaamini ya kwamba mambo ni mapya. Mungu akiwa nasi na upande wetu anafanya mambo kuwa mapya. Have a blessed week. Tukutane Galilaya.